Ah, shemeji.
Nani shemeji yako?
Pisi ya mtaa.
Wewe unaweza kuwa na shemeji kama mimi wewe? Chefu, mbea mkubwa wewe.
Ah, shemeji yangu mimi. Unanikataa tena?
Ukataa. Wewe si mbea, nani asokujua kama umbea ndo kazi yako?
Mtoe basi hata buku ya vocha shemeji.
Ha, buku? Nikupe buku ya nini? Wewe subiri nitakuletea mume akooe mshenzi wewe.
We mtoto wewe.
Babu umenitaje?
Unaniita mimi boya? Hivi wewe si kinda tu wewe. Unafikiri mimi nakuogopa?
Mikinda? Yaani mchumba kabisa kuzesha asubuhi na usiku afu unaniita mikinda, unanijua vizuri.
Tena koma ukomae. Wewe ni kijusi tu na kuzaa kuna cheza rede, siogopi wala nini?
Wewe unatia life kwa munya au sio? Unaniona baridi au sio?
Siogopi.
Wewe tulia hapo hapo wenyewe. Wewe unaona hivi hivi. Sio mbaya wewe.
Nisamee basi.
Niambie kama hivyo kabisa.
Nisaidie jamani, msaada.
Sio saidia. Wewe mchumba kabisa hapo Tulia hapa, njoo hapa.
Nisamee basi, turudie tena.
Njoo hapa, unaenda wapi? Oh, yaani wewe mchumba kabisa hapo unachukulia life.
Msaada jamani, msaada.
Ah, halo. Ye. Aka sikafu mjuu kaka. Na ni muda wa shule. Ah. Ase. Na namkaba shemeji yangu au mimi naoto? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ah. Mimi niende pale. Mtu mzima mimi nikaazilike mchana huu. Ah, hapana. Hapana, hata nisamehe. Nilikuwepo.
Sasa hivi hapo wenyewe. Tembea. Vipi wewe? Uta mapepo. Wabalia vipi hapo?
Fresh mwanangu, inakuwaje?
Sawa tu.
Vipi, mbona kama hivi?
Mwanangu sielewi huko nimetoka kuyakanyaga. Nimeharibu kila kitu, si unajua?
Uelewe nini mwanangu?
Elewi tu mwanangu.
Eleweka boy, umeua, umefanyaje, umechepa au nini?
Ah, za kwangu nilikuwa sipo sawa. Ila nilivyokuona hivi, wallahi tena. Sasa hivi yani nipo bie bie, unaelewa? Nakumbuka jana tuliongea usiku, si ndio?
Yeah, tuliongea nakumbuka.
Ya, nikakuelekeza hapa tukuje tupeane, au nimeshangaa dakika 0 nishakuona ushafika. Ya, hujapotea.
Sijapotea lakini nimeaswa kidogo. Angalia, ila nimetumia tu akili zangu timamu.
Sielewi hivi unakupata kale kadimu kangu kafupi kale.
Ah, nakapata kale fulani hivi kafupi mnaendana wewe uhakika?
Ako mwanangu. Dada yake kaita mambo ya kiwaki, nimetoka kwenye ngo zangu afu nisielewi, nilikuwa nishatinga, si unajua tena.
Uhakika.
Ah, nikaamua kumkaba sasa, nimeharibu nimemkaba. Ah, sasa sielewi yani.
Mwanangu hapo umezingua, umefeli. Unajua nini? Wewe mwanangu si unasoma hapo? Wewe rudi shule, cha kufanya, achana na masuala mademu. Amini kwamba mimi nakwambia kweli mwanangu, kama vipi nikatae, mimi nakwambia hivi.
Oa balia, mimi nizani wewe mwanangu familia yangu, nizani wewe ndo mwanangu akuniambia moja mbili tatu oa kampige kisu, kampige hata kisu.
Unaona niambia? Sasa wewe unataka nikwambie nini? Wewe unataka nikwambie nini?
Mimi kwambia hata uniambia wewe Baraka, kampiga hata kisu kwa hapo balia.
Wewe
Ah, mtoto amependeza kweli.
Asante, kawaida tu niambie.
Jana usiku tuliongea, kuna mada fulani tulikuwa tunazungumzia, nasema kwa inabidi tuje tukutane face to face, ndio?
Yeah.
Nadhani kwanza nikueleze sifa zako. Mtoto umeumbika. Yaani kuanzia mara ya kwanza kwanza nilipokuona siku na kuomba namba. Yaani wallahi tena niliishiwa power. Yaani power niliishiwa. Ya kuna muda Mbosso hatari. Yaani kwanza ukaniambia na jina lako naitwa Mary. Nikashangaa ni Mary Magdalene ama ni Mary yupi? Kwa haraka haraka nikasema wasichana wote ambao wanaitwa Mary hivi kwa nini wanakuwa wazuri hivi jamani?
Asante kwa sifa zako. Alafu kuhusu jana, si unajua na mume.
Eh,
Ulikuwa unapiga simu kaona hapa, hakuna, ni mkorofi Mungu hatari.
Naona ndio.
Akishtukia hapa kama naongea na mwanaume atakuwa kwa ndo nitakwambia tu bora tu yani tuonane.
Kwa hiyo mimi mambo ambayo nilikwambia jana usiku nilikuwa namaanisha.
Wewe baria, nitanie familia yangu kabisa afu nita mambo Wasio.
Vipi mwanangu? Mbona niachie kwanza, niachie mdogo wangu. Mbona unachukulia baridi, unachukulia poa mdogo wangu?
Wewe kuanzia kama nini nikatae.
Vipi kwani mwanangu? Mbona unachukulia poa?
Kama yeye nikatae wewe.
Mbona unachukulia baridi? Oh, tembea baridi mdogo wangu, usichukulie chikeni.
Wewe kama mambo ya mama Ashura hapo wenyewe. Ah.
Anyway, mimi niseme tu kwa thank you for loving me as I told you, I will never leave you alone, you know? Kiingereza pia tunajua kidogo. Unaelewa eh?
Wewe unanifurahisha wewe.
Lazima nikufurahishe. Ukiwa na mimi utafurahi sana. Yaani kwanza mara moja moja nini nitakuwa nakupeleka vacation, unajua wapi?
I don't know.
Dubai.
Wow.
Ama tukifanya kidogo kwa kina Ronaldo.
Wewe mbona nipalaa hivyo jamani?
La, hapa bado sijakupa raha, nitakupa raha kweli.
Ah.
Ila sawa, kama umesema kuwa una haraka, unabidi umwahi wewe mjua kali wako huyo. Wewe nenda tu mamangu, sije nikakuharibia kule kwa jua kali. Sababu yani kule yani upo kwa jua kali afu kija huku unatuliza koo, vitu vya baridi. Unaelewa? Kwanza nataka unitumie picha zako leo WhatsApp. Najua kabisa kule kwa jua kali wako yule mjua kali yule, pesa ya vocha najua huo. Sababu sinaelewa ile jua kali anapata buku 2 ndo mnafika usiku, si ndio? Acha nikupe hapa kidogo hapa, sijatembea leo na kadi yangu ya benki.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo mimi nataka nikupe hii 2000. Unaelewa eh? Sio eti sina hela. Hii 2000 nakupa kwa sababu utanitumia picha tano tu, unajua hela ya MB ni 2000. Leo ndo tumeanza, nimekupa 2000 ya MB. Unaelewa? Sio eti sina hela nilivyokuambia, nimekwambia nimeacha kadi wapi? Nyumbani.
Nyumbani.
Kwa hiyo kila siku tutakuwa tuna enjoy tu, mambo ni kuenjoy, ile usisahau kunitumia picha zako. Sawa?
Sijali.
Hata kisi hapo nipi? Hapa tu basi jamani.
Bana siku nyingine.
Kweli. Poa basi, bye.
Bye.
Take care.
Haya.
Yaani hapa sibanduki. Cheki mtoto na wowowo. Tumetupu. Watanikoma mtaa huu. Eh? Yaani mchina wa kwanza kuwa na wowowo. Hey, naenda kwa dadangu kule kumhadithia.
Ah, dada la dada.
Mdogo wangu.
Fresh, naona upo.
Nipo.
Jua kali nini wapi hiyo?
Natoka zangu hivi naenda hivi.
Harakati eh?
Za mtu mweusi.
Ah, nakubali.
Habari zenu? Safi, za kwako? Mdogo wangu vipi tena? Umemtamani nini?
My Lord, I wonder.